Mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa, mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa na waandishi mnakosea sana histori sana.
Ndege.
Aidha mnaandika au mnaripoti, mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza akajua Yanga amepewa bajaji na Algeria, au katugia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile.
Dreamliner.
Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Kwa mchezo nini wewe? Li Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mndege peke yake unaweka heshima yetu kule ukitua. Natamwambia rubani ukifika uchole kwanza. Ule mndege peke yake watie heshima ya Tanzania pale.
Alafu inapaki pale.
Afu inapaki na tusubiri pale. Siku 3 ndege imetulia pale inatusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe.
Inshallah.
Kwa hiyo ndege tutajaza mafuta kabla ya kutua, tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukaona uchampioni hapa, maana hata maneno hayatoki. Yaani pap, Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdege tuko nao.
Na medali ya tuvui.
Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu fainali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa maana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tumetoka Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko.
Mwisho kabisa.
Kaniambia, da ndugu yangu, maana ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huku, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani ule mzee anaondoka ile siku, maana ibidi tuachane pale bwana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bwana, rudi.
Ngara.
Mzee anatamani tumwambia kuna shindano jingine linaanza leo pap. Sasa tumekuja na mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina libadilika, ilikuwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria.
Algeria.
Vile vile, lakini nibadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida una kumkamia Lukushuti. Wewe utawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda finali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wale nusu finali rudi hapa na furaha tu ya ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe.
Kombe.
Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukilipata libonyeze. Ukilibonyeza unataka uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, naona mnairudia, mlicheza inaonekana nyinyi. 553111. Ukishaingiza hiyo ni namba kampuni ya mchezo wetu. Unaingiza pap, ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, utakaweke namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Kiasi ni kile kile shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000.
2000.
Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zangu, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu buku mbili yako pafu unasikilizia kwenye draw usiku. Vipi hapo? Hamna vipi hapo upati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka namba chako cha simu kimoja.
Mara moja afu unataka muhesabu.
Draw inazunguka eti namba 30 izunguke. Bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani kwenye namba 30 anacheza mara 30 izunguke eti wewe moja isikilizie. Ah. Haiwezi kutokea. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30,000 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa.
Dreamliner.
Sio ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege? Pale Tanzania tutoke mchata wa Yanga, picha wa Mayele kidogo, Diala, na tuko narudi.
Tukirudi.
Na tukirudi kama tunachukua ubingwa, ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe kwa hicho.
Ah, mama atupe zawadi, katupa safiri, tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana
Watu wa Jangwani hapo.
Tutafutia airport hapa moja. Tata. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wewe. Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bi mkubwa naye anacheza.
Vigezo na masharti.
Yaani vigezo ya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, dakika 90 tumeshinda, unarudi na kombe hapo. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndio inachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria.
Watatu
Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao.
uwepo.
Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tuwe wa kweli ndugu zanguni, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza, sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani, wamemkata mapema kabisa akatolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui. Tumefika kwa mara ya kwanza. Hii opportunity isikupite. Ushuhudie mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Sheria wenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu. Alafu Mungu anakusaidia unapata nafasi na wewe unakwenda na mchezo wa marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Maana tukirudi na kombe unapata fursa ya kulishika na kupiga nao picha kule kwenye ndege.
Si nimesema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na koma yake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza.
Wa kuligusa kombe. Na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani. Juu kule kule ubingwa wako wa kafu umeukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa. Hapo kwenye magrupu tu. Unatuma picha hizo.
Ile ndege na internet.
Wanabisha, wanajua kama ndege zina internet angani.
Na internet.
Passport hawana. Wana ndege angani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tumebakisha jambo moja hapa. Na hili jambo ni jambo la limefanywa na wanachama waandamizi wa Young Africans kuhakikisha wanasapoti vikundi vyetu vya hamasa ili mchezo wa fainali kuwe full shangwe mule ndani. Ndio maana basi sisi hapa tuko vizuri sana. Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka strategy vizuri, tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu Cliff, aje hapa Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume ile hapa hivi. Huu ndio mlezi wa vile vikundi.
Mlina asali.
Naitwa?
Mlina asali ile si nyuki wa kijani au nyuki wa njano.
Huyu Cliff. Sasa na yeye leo kwa mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu, na sio vifaa vya mchongo ndugu zanguni. Tumeangalia standard ambazo wenzetu, hiyo tunaposafiri tunajifunza pia. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje kushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale. Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifii, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Vile vifaa vipo hapo. Mzigo ndio hapo. Mzigo, unaona mzigo juu. Hatujauchana. Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Zote ni drums za kisasa.
Umeona vitu hivyo?
Zinaweza zikafunguliwa. Wale watu wangu wa drums waje wazifungue ili watu
Bana mambo tusiwe na mbambamba, fungua vitu bana.
Eh, tupigie kidogo hapo.
Fungua kidogo tuone hapa.
niweze.
Mambo ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia tatu hizo.
Sasa kiongozi kaa hapa. Tuzungumze, wape shukrani hawa wanachama wetu waandamizi, huku sisi tukifungua vyombo hivi. Amin.
Asanteni. Kama alivyosema msemaji wetu Bwana Ali, na kuelekea mechi hii ya fainali, wanachama waandamizi watatu ambao wasingependa kuweka majina yao hadharani, lakini title zao ni engineers wote watatu, wamejitolea kununua drums za kisasa zaidi kwa ajili ya kikundi cha hamasa cha Yanga cha nyuki wa kijani na njano. Kama ambavyo mnaziona drums zenyewe hizi hapa, na wamezikabidhi leo. Ni drums za kisasa zaidi na zinagharimu bei kubwa sana. Kwa hiyo wao kuelekea fainali wametoa drums hizi, lakini bado wanaendelea kujipanga na watatoa pia na trumpet. Kwa hiyo kwa kuanza wameanza kwa kutoa drums hizi za kisasa zaidi.
Kumbe huko.
Kwa hiyo mimi kama mlezi wa vikundi hivi vya hamasa, kwanza nitoe shukrani zangu kwao kwa sababu vikundi vyetu vimekuwa vina changamoto kidogo ya kupata vifaa vya hamasa, na kama alivyosema Ali, tumekuwa tukijifunza, ukienda Kongo wapi wenzetu wana vifaa vizuri, basi na sisi angalau kwa kuanzia tayari tunaanza kuona matunda yake kwamba vifaa vya kisasa vimeanza kupatikana, na tunaamini kwamba kwenye fainali ile kivumbi na jasho basi itakuwa
Hilo.
Itakuwa kivumbi jasho kweli.
ni kivumbi na jasho kweli kweli. Asanteni kwa hilo. Labda ni aendelee msemaji tu hapo.
Sasa bana, naona virungu hivi.
Hivi ndio vile vilungu vyenyewe dum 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 ndio hivi. Kwa hiyo sasa hivi ile kivumbi cha jasho ile leo ni tundini. Eh bwana, hamna mpigaji hapa.
Yupo.
Wewe upige upige wewe.
Yupo
Mtaalamu. Hebu kwanza kabla waandishi hawajaondoka, washa ile kubwa kubwa, gonga moja kivumbi na jasho hapa.
Piga kivumbi na jasho hapa.
Njoo tupige kivumbi na jasho hapa. He!
Asante.
Tuje tupige kivumbi na jasho.
Lete. Tupige kivumbi na jasho moja kabla hatujaondoka hapa. Hapa.
Nani anapiga hiyo ndogo?
Vipi?
Leta hicho kidogo.
Bana, hii tufungue hii, mlungu uwe. Tutoe uwe. Ndugu zangu, haya ni mambo ya fainali haya.
Nipe hichi kirungu kimoja.
Kimoja eh?
Angalia key yake sijui.
Sasa.
Key muhimu sana.
Nimeshtua kidogo.
Key muhimu sana. Kila ngoma ina key yake.
Hii muhimu sana hizi. Lete moja hapa.
Hiyo ndio inakukazia.
Shinde kuimba hata kulipiga tu. Moja kwa hata moja hapa.
Subiri kwa tufunge mitambo bwana.
Ah, sawa.
Moja.
Kwa tuwake ngoma kwanza.
Eh bana, kesho hii inabidi kaanze Mbagala hii za Kiemu.
Kesho itakuwa lazima iwepo.
Kapige pale. Na kesho tunazindua pia wimbo wetu Hatuna Majirani rasmi. Tuliwaambia ule wimbo ni rasmi. Kesho unazinduliwa rasmi. Hatuna Majirani. Tayari eh? Lete moja hapa bwana.
Ah, subiri bwana, wewe utaharibu bwana.
Eh?
Subiri bwana.
Nikupe hii hapa.
Ah, hajui kupiga wewe.
Ah, sijui kupiga vizuri. Piga si hivi tu.
Wewe hujui kupiga vizuri.
Ah, twende leta vitu bwana. Tupige leo ndio leo kivumbi na jasho hapa. Umia sasa, umia. Hivi naishindwa hii? Hapa tunapuliza tu.
Wewe hapa hiyo.
Kweli kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndio Yanga sasa. Hiyo ndio Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa, tukutane Zakhem kesho jamani.
Yeah.
Tusimalize, tukutane Zakhem kesho. Kama unajua ni shabiki wa Yanga, wewe ni Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose Zakhem.
Hatuna majirani.
Usije ukakosa Zakhem kesho, ndio siku yako ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile.
Yeah, sahihi kabisa.
Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijawahi kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah.
Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose Zakhem. Tafuta mtoko wao kabisa. Kama una vinguonguo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo. Kesho mapema Zakhem kwa ajili ya shangwe la fainali ya CAF. Na ndugu zangu waandishi wa habari, niwahakikishie kabisa kesho mtaokota. Na nyie nawakaribisha sana. Hatutakubali fainali ipite hamjaokota, mtaokota. Nimechombeza kidogo jamani, nyie hamuokotaji. Nimechombeza kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote ambao walikuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu. Kick off sasa ya fainali imeanza rasmi. Kick off sasa ya kuelekea Algeria kwa maana ya mchezo wetu umeanza rasmi, na kesho ndio tunakwenda kupeleka shangwe pale Zakhem. Watu wakapare, kuna kupati na kupare. Kesho tunakwenda kupare pale Zakhem kuonyesha Afrika kwamba Yanga tulikuwa tunaisubiri nafasi ya kuleta mchezo wa Afrika nyumbani kwa hamu, umekuja na tutaonyesha rangi yetu halisi inavyofanana.